Jamani, katika mwezi wa Muharram, hasa mwezi 10, nagusia zaidi mwezi 10, kuna mambo mengi yamefanyiwa uzushi katika mwezi 10. Tunatambua kwamba historically Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuja zake Madina, akiwa kipindi cha kazi pale Madina cha dawa, alishuhudia na kuwaona Mayahudi wakiadhimisha na kufunga mwezi 10 Muharram. Akawauliza, kwa nini nyinyi mnafunga na kutukuza siku hii ya mwezi 10 Muharram? Wakajibu, siku hii ya mwezi 10 Muharram ni siku ambayo najallahu Musa min Firauna. Allah alimwokoa Musa kwa nani? Kwa Firauna. Alimwokoa Musa lakini akamzamisha Firauna. Ilikuwa ni ndani ya mwezi 10 Muharram. Sisi tunafunga kwa sababu ya siku hii ya wokovu wa Musa kutoka Firauna. Mtume sawa akasema, nahnu aula bi Musa minkum, sisi tunastahili zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu, Mtume akafunga mwezi wa 10. Wa amara nasa bisiyami, akataka na watu wafunge. Na akasema, la in baqitu ila alqabili la asumanna tasi'a, nikiishi mwaka unaofuata nikafika ndafunga 9. Kwa nini? Lianau kala khalifu alyahuda, nende kinyume na nani? Na Mayahudi. Kwa hiyo nikifika mwaka unaokuja ndafunga mwezi 9. Ndio watu wanasema ni ipi sunna kufunga? Lakini Mtume hajafunga, lakini ni sunna kufunga, ni mwezi 9 Muharram. Mtume alisema tu, lakini hakufunga. Sunna ya kaulia hiyo. Ndio maana wanazuoni wanatoa fatwa, ili uipate Ashura basi imafunga ukiwahi vema zaidi 9 10. Kwa hiyo kuna watu wameanza jana na leo wamemaliza, usivyo? Umekosa 9 basi 10 10 na, lakini usifanye infiradi ya siku mwezi 10 tu moja kwa moja. Ingawa wengine wakasema hata mwezi 10 kwa sababu Mtume alifunga, hakuzuia kwamba watu wasifunge, kasema tu kwamba atafunga 9 akifika. Kwa hiyo hata ikizoea kufunga 10 tu sio kosa, anasema hivyo wanazuoni. Lakini kauli zaidi inayopendeza, kwa sababu tuna kinyume na Mayahudi, basi 9 10 au 10 11 au la zaidi 9 10. Tukio hilo limetokea kweli. Lakini pia ndani ya mwezi 10 ndipo ambapo aliuliwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ni Sayyidina al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu warda. Aliuliwa ndani ya mwezi 10 Muharram. Kwa hiyo kitendo hichi Waislamu wanaojinasibisha na madhehebu ya Shia, wao siku kama ya leo kuna mambo wanayazusha na wanayafanya, lakini kuna wengine wanakuwa kinyume na wao. Sasa nimetaka kidogo, sitaki kurejea nyuma historia, maana nikirejea hapa ni darasa nzima pevu. Tuanze tangu kwenye vurugu kwenye utawala wa Uthmani ilipoanza hapo, mwisho kuja kulia Uthmani, utawala kuchukua Saidina Ali, mwisho wa siku Muawiya, kabla Muawiya Hasan, Hasan ndo Muawiya, Muawiya ndio akatokea kutokea mpaka atokezea hili. Ni habari ndefu. Shortly ni kwamba baada ya kuchukua nafasi ya uongozi Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu kwa kifo cha Uthman ibn Affan, ilikuwa mgumu kuchukua nafasi kwa sababu tayari fitna ishatengenezwa na Mayahudi wakati huo, lakini alilazimishwa na wakamshauri kwa hali iliyokuwepo, hatari zaidi ni kuto kuchukua, kuchukua ni afadhali. Alipochukua nafasi ile, bado katika siasa yake baadhi yao hawakuikubali kwa jambo moja tu. Muawiya anasema mimi sikubaliani na wewe kama hujasimamisha kisasi cha yule aliyemua Uthman ibn Affan. Saidina Ali akasema hapana, hili ninaliakhirisha kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo, si rahisi sasa hivi kulitekeleza, tutaharibu, tutengeneze kwanza dola vizuri, imeshachafuliwa, ishakaa sawa, hili litafanyika, hamna wasiwasi wote. Ukawa ugomvi, amiri ameshaamua hivyo, yeye akawa bado hata hajakubaliana na swala hilo, mpaka patokezea mapigano baina yeye na Muawiya. Mwisho wa siku mambo yakakaa sawa baina Muawiya na Saidina Ali. Hapo bado Mayahudi wakati huo wakiongozwa na huyu bwana anaitwa Abdullah ibn Salam, bado chokochoko zinatengenezwa. Kwa nini wapatane hawa? Pakazua kundi jingine la tatu, ambao hapa ndipo tunaposema kisia Khawariji chimbuko ni hapa. Wakasema hatumungi mkono Saidina Ali, hatumungi mkono Muawiya. Kwa nini? Kwa sababu Saidina Ali yeye amiri, rais, kiongozi wa juu, vipi anakwenda kufanya suluhu na Muawiya? Na Muawiya yeye si kiongozi, kwa nini anapambana na Saidina Ali? Kwa hivyo hatumkubali huyu wala huyu. Kundi la tatu likazuka hapo, baina ya kundi la Muawiya la Ali na kundi la tatu likazuka hapo. Hapo ikawa sasa mtihani mwingine umezuka hapo, pakatokezea vita vingine, Siffin na Marakatu Jamali ikatokezea kwa mazingira hayo. Lakini mwisho wa siku watu wakasema ili tukae salama, fikra ya Kiyahudi hiyo imeingizwa, tukae salama, watu wafuatao wauliwe. Saidina Ali auliwe, Muawiya auliwe, Amr ibn al-As auliwe. Na mobu ya watu ikatengenezwa, nani akamue Ali, nani akamue Muawiya, nani akamue Amr ibn al-As. Abdurrahman ibn Muljim akasema mimi akfikum bi Ali, mimi namkamata Ali. Bwana mmoja anaitwa Al-Burq akasema ana akfikum bi Muawiya, mimi namkamata Muawiya. Amr ibn Taymiyyah akasema mimi yeye namkamata Amr ibn al-As. Kwa hiyo wakapangana hao na hawa watu walikuwa maeneo tofauti, hawakuwa katika eneo moja. Wauliwe muda gani? Kwenye swala ya alfajiri. Kwa hivyo Abdurrahman ibn Muljim yeye alifanikiwa. Saidina Ali akiwa anamaliza swala alfajiri kusalisha, akamvizia, akamtwani kwa khanjara, jambia ambalo lina makali huku na huku, akamua. Saidina Ali akawa akafariki kwa tendo hilo. Ama Muawiya yeye aliwahi kutendewa tendo lakini halikufika kumwathiri kumuua, akapata majeraha tu akatibiwa, akaendelea kuwa hai. Ama yule mwenzie Amr ibn al-As siku ile alikuwa anaumwa, hakwenda kuswali swala alfajiri pale. Kwa hiyo alienda uliwa imamu mwingine pale ambaye si yeye, akadhani ndio huyo huyo, kumbe kamua mwingine yule hakwenda, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo akawa ameshauliwa Saidina Ali. Hapo sasa ni mipango hiyo, propaganda imetengenezwa hiyo, ni kuzidi kuleta vurugu tu basi. Wanajua hapa sasa vurugu linaendelea. Anabakia madarakani Muawiya katika mazingira hayo. Lakini baada ya hapo sasa akachaguliwa Al-Hasan kuwa ndio kiongozi baada ya Ali kufa. Kisheria alikuwa ni Hasan alichaguliwa. Hasan alipoona mawqif ilivyo, mazingira yalivyo, hapana, kuachia mamlaka kwa Muawiya ni bora zaidi kuliko mimi kuchukua mamlaka haya, itakuwa hatari. Damu za watu zinaendelea kumwagika kweli kweli, hatufikia lengo. Sasa mimi niache mamlaka, damu isalimike, twende vizuri. Hasan akatanazal, akamwachia uongozi Muawiya ibn Abi Sufyani, akawaambia waumini, mmenichagua mimi, basi kama ulivyochagua mimi na mimi nakuamini sasa nafasi anayo Muawiya, mimi nitakuwa na Muawiya, msio na wasiwasi. Akachukua Muawiya. Ndio kipindi ambacho mashallah mambo yalitulia, ile jamaa ikarudi kweli kweli, nguvu ikapatikana. Hali ile kwa kweli haikuchukua muda, Hasan akaja kafa, kauliwa kwa sumu. Mazingira yakaendelea pale. Hussein ni akawa kuna baadhi ya mambo hakubali nayo, alimradi pakawa pana vuta ni kuvute. Sasa Al-Husaini akaona kuna ishara fulani Iraki ya kuungwa mkono na watu kule katika mazingira fulani fulani, kwa hiyo akaona hata aende kule. Baadhi ya masomo kubwa huko akamwambia hata usiende, kuna shari, usiende huko, kunaonekana kuna shari. Lakini hapana, Husaini kashaota ndoto huku, hapana, mimi niende. Akaondoka akaenda kwenda kule, mazingira alivyoyakuta kweli si mazingira mazuri. Wale jamaa walikuwa wanaonekana wako pamoja, kumbe waongo, wazushi wakubwa. Akagundua unafiki mkubwa huko pale, tena hauna lengo zuri. Kwa hiyo akataka kutoka pale sasa amtafute Muawiya alipo, aungane naye, basi mambo yaendelee kuwa salama. Alikhairisha mambo matatu likiwemo hilo. Lakini uongozi wa kule Abdullah ibn Yazid ambaye ndo alikuwa gavana kule Iraki, alikuwa na watu chini ambao si wazuri. Kuna bwana anaitwa Shamir ibn Jawshan, huyu hatari sana. Alikuwa ni kijana ambaye tayari ametengenezwa, akatengenezeka, kapika kapikika. Alikuwa shakubali Abdullah ibn Yazid, hana tatizo. Lakini bwana yeye akasema, huyu bwana wewe aunge mkono kwanza na nafasi yako, mamlaka yako hapa hapa, atanaza hapa au chini hapa hapa, hakuna haja kwenda kule. Akazuilika asiende kule. Hapo ndipo akatokezea fujo, vurugu na mapigano Kweli kabisa wakapigana na mjukuu wa Mtume salama, akapigana akiwa yeye na familia, na kwa kweli aliuliwa na baadhi ya albaiti wakauliwa katika wakati huo. Kifo chake kweli ni maasi, masikitiko sana. Kafa na ameuliwa vibaya. Kwa hivyo imekuwa ni siku ambayo Mashia wao mtazamo wao ni siku maalum, tena inakuwa ni bora zaidi kuliko hata ile siku alikufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo sio sahihi. Sasa nataka kuizungumzia hii, nini msimamo wa Uislamu na upi msimamo sahihi sisi kuwa nao katika mazingira kama haya. Mawqifu nas min qatl al-Husayn, kuuliwa kwa Husaini, watu wakoje? Anasema nasu fi qatl al-Husaini ala thalathati tawaif, kwa makundi matatu. Ataifatul ula, kundi la kwanza, yarauna ana al-Husayn kutla bihaqqin, ameuliwa kwa haki, maana alikuwa alipaswa kuuliwa. Wa anahu kana kharijan ala al-imami, yeye amekuwa khawariji katoka kwa imamu. Wa arada an yashuka aswa al-muslimin, na amekusudia kubomoa umoja wa Waislamu. Waqalu, na wakajenga hoja, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man jaakum wa amrukum ala rajulin wahidi, atakayekujeni na jambo lenu lipo kwa mtu mmoja, ni mna kiongozi wenu, yuridu an yufarika jamaatakum, anataka kutenganisha umoja wenu, faqtuluhu, muweni kainan man kana, yote awaye. Wal Husayn arada an yufarika jamaa almuslimina, Mtume kasema kain man kana, kwa yeye na awe nani, kain man kana, yote awaye. Kwa hiyo hawa wakawa na kauli kwamba ameuliwa kwa haki, na hii ni kauli ya ahlu nasiba. Na nasiba wale wote waliojenga chuki dhidi ya Sayyidina Ali, hawa ndio wamejenga chuki na kizazi cha Sayyidina Ali. Kwa hiyo hii ndio kauli yao, na hadithi ya Mtume ndio hiyo. Waislamu wallahi ogopa sana Muislamu anapojenga ikhlasi kwa ufahamu mbaya, hatari kweli kweli. Na hii ndio inatukuta sisi Waislamu leo. Ukitaka salama dini yetu sawa, amruhum shura bainahum, msimamo wako ukiona kuna mwingine tofauti, hemkubali, kaa kidogo, muangalie mawazo yake yakoje, anasemaje na yeye anajenga. Usibakie na kuamini wewe ndio hivyo hivyo. Tulia, leta papa na Muislamu. Kwa hiyo wao wakajenga hoja hiyo, na hadithi ya Mtume amechukua, hadithi ni sahihi, urida biha albatil, hadithi sahihi, lakini wao wamekusudia vibaya, hawakusudia haki. Kundi la pili, qalu huwa al-imamu alladhi tajibu ta'atuhu, ni kiongozi ambaye inafaa kumtii. Wa kana yajibu an yusallama alayhi al-amru, na yeye ndo ilifaa apewe uongozi, uongozi ulimfaa yeye. Wa huwa kaulu Shia, hii ndio kauli ya Shia, kwa sababu wanaamini kwamba uongozi ni ithna ashara, akiwemo Hasan na Hussein. Kwa hiyo uongozi alikuwa ni Hussein, si Muawiya, hapaswi. Itikadi yao ni mbovu sana katika uongozi, mbovu kweli kweli. Wanasema uongozi katika Uislamu, wanadamu sisi hatufai kuchagua. Utamchaguaje kiongozi mwenyewe? Mwenyewe uhusie wewe mwenyewe, mazingira yako hujaelewa, utamchaguaje mtu kiongozi? Kiongozi wa Kiislamu yeye siku zote hachaguliwi na raia, yeye anazuka tu katika jamii. Huyu ndio kiongozi. Kuna mtazamo wa Shia, kwa wanasema ndio alistahiki. Kundi la tatu, hum ahlu sunna wal jamaa, hawa ni ahlu sunna wal jamaa. Kundi la ahlu sunna wal jamaa, kundi lenye mafanikio kwa mujibu wa dalili. Qalu, wanasema kutila madhuluman, huyu ameuliwa aliyekuwa amedhulumiwa, tena shahidan, ni shahidi. Lam yakun mutawalliyan lil amri, hakuwa yeye ndio mwenye mamlaka. Lam yakun imaman, hakuwa kiongozi, wala kutila kharijia, wala hajauliwa aliyekuwa ni kharij, yani khawariji radhiallahu ta'ala anhu, bal kutila madhuluman shahidan, amekufa amedhulumiwa na ni shahidi. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama alivyosema Mtume Muhammad sallama juu ya watu hawa, Al-Hasan al-Husaini sayyida shababi ahli al-janna. Kauli ya Mtume Muhammad sallama hiyo, akhrajahu Tirmidhi, na hadithi ni sahihi. Hasan na Husaini ni vijana, ni mabwana wa vijana peponi. Sasa ikiwa Mtume sallama amesema neno haya, afu anasema huyo amekufa kinyume na utaratibu, hii umepata wapi bwana? Huyu kule alikokwenda hakwenda kwa hivyo ambavyo nyinyi mnakusudia, alikuwa na dhamira nzuri tu, nzuri tu, kutokana na mazingira yalivyo ya kiutawala na fitna ishatiwa, na alipoona kwamba kuna hatari kubwa, akaona raia yake itakuwa ina madhara, basi arudi, akazuiwa, wakamfanyia kumfanyia vita, ikasimama. Sasa ukipigwa, unavamiwa, unapigwa, ufanye nini? Ujihami.
Kwa hivyo sio sahihi kauli ya mwanzo ambayo inazungumzwa, ambao zaidi wamejenga kwa chuki zaidi, na kauli ya pili sio sahihi kwa sababu kiutaratibu na kisheria kwa mujibu wa Uislamu Hussein hakuwa kiongozi hata mara moja, ila kafa, kauliwa, amekufa hali ya kuwa shahidi. Sasa kupitia tukio hili, kauli iliyokuwa ya sawa na yenye nguvu katika kauli hizi mbili tatu, basi kauli hii ya tatu kwamba Hassan Hussein ameuliwa hali ya kuwa amedhulumiwa na ni shahidi, kama alivyosema Mtume Muhammad sallama, Al-Hasan al-Hussein sayyida shababi ahli aljanna. Hii ndio kauli ya sawa na kauli ilikuwa sahihi katika kauli hizi tatu. Kwa hivyo kupitia kauli hizi kuna bida kubwa mbili. Bida ya kwanza ni ya wale mashia ambao wao siku ya mwezi 10 kama hii wanakuwa na huzuni kubwa kupita kiasi, wanajipiga toa mayowe, kujichanja, kujitoa manyama na damu kumwagika sana, kwa sababu wao wanaamini kwamba wanaiga tendo la dhulma lilifanywa huyu bwana Hussein, na wao wanachukua angalau kupata chochote kile. Kwa utakuta wanajinyima kunywa, hawanywi. Wanasema Hussein alinyima maji kipindi kama hichi, na sisi hatunywi, hakuna kunywa maji. Ya Shiati, wanasema ya Shiati, ya Shiati, in sharibtum adba ma'i fadhkuruni, enyi watu wangu, wafuasi wangu, wanasema maneno akasema Hussein, mkinywa maji matamu nikumbukeni mimi, maji nimenyimwa hayo. Beti wanao wanaosema sana ya Shiati in sharibtum adba ma'in fadhkurun, na wanalia sana kupita kiasi, kitu ambacho kinapelekea sasa kuwatukana sana wema waliotangulia maswahaba, baadhi yao kuwatukana kina Wema, kina Muawiya wanatukana kweli kweli, wakina Umar kabisa wapendezi, wana kilabu nari, wakina Abubakar hao hawafai. Hilo si kauli ya sawa na inafanywa Muislamu kuwa makini sana, ni kitendo cha kufuru kufanya hivyo. Tutahadhari sana na mazingira yanafanyika mpaka hivi sasa tulivyo, yanafanyika. Bida ya pili sasa, kuna wale ambao wana huzuni na wanafanya mabaya kama hayo, na kuna bida ya pili sasa, kuna watu wana furaha kweli kweli, si kama ya leo, wanapeana vyakula vizuri, halua, keki, wanafurahia kufa kwa Hussein kwa sababu wanasema huyu kataka mwenyewe kufa. Wale wenye chuki na Saidina Ali pia sio sawa kabisa. Hayo ndo mazingira ambayo Uislamu yapo, tutahadhari sana, ni fitna ambazo zimetengenezwa kwa makusudi, lengo na madhumuni kudondosha Uislamu, kuondosha nguvu ya Uislamu. Sasa tusome, tuelewe, tuifahamu itikadi yetu iliyokuwa sahihi, tufahamu historia vyema. Asiyejua historia ni mtumwa. Ukijua vyema historia hautoweza kuyumbishwa. Ya Rabbi, tunakuomba tuoneshe haki kweli, tuifate haki, na ilikuwa batili tuiache, tusifate batili hiyo. Ya Rabbi, tufishe alikuwa Uislamu, tufishe alikuwa umeturidhia. Ya Rabbi, ya Rabbi, bilkitabi was sunna wal imani kamil, tawaffana wa anta radhi anna, tawaffana wa anta radhi anna. Ya Rabbi, bilkitabi was sunna wal imani al kamil, tawaffana wa anta radhi anna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Rabbi, inna nas'aluka tawbatan nasuhan qabla al-maut wa nas'aluka ash-shahada inda al-maut. Ya Rabbi, nas'aluka ash-shahada inda al-maut birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahina ala kalimat tauhid wa amitna ala kalimat tauhid واحشرنا على كلمة التوحيد برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وبارك على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خير.